Sangatone, sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15. Mimi naitwa FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Unaweza kuipata simulizi hii yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, sehemu ya 15, kama utakuwa tayari kulipia shilingi 4000 tu, na kisha utaunganishwa katika grupu maalum la Sangatone la WhatsApp. Lipa sasa shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa FelixMwenda. Sehemu ya 14, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo nilikuwa mle ndani kwenye chumba cha Nancy na wale wazee wawili walikuwa wameshaanza kushtuka kwamba kuna mtu mle ndani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 15. Mzee yule bado alibaki tu akiwa anakagua kagua ndani ya chumba kile. Au mzee Shirima atakuwa ameamua kutugeuka nini? Yule mzee niliyekuwa nimemtambua kwa jina la mzee John aliacha swali hilo huku akiwa anaangaza macho yake kumtazama mzee mwenzake, lakini hakujibiwa zaidi ya kuzuiwa tu kwa mzee yule kumnyosha kiganja chake, na uso wake alikuwa ameugandisha pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Mungu wangu, sijui atakuwa ameniona. Nilijiuliza vile na nafsi yangu, huku mapigo ya moyo wangu yakiendelea tu kusumbua kifua changu. Yule mzee bado alikuwa amegandisha uso wake akiwa ananitazama tu. Alianza kuzipiga hatua za taratibu kunisogelea huko macho yake akiwa ameyagandisha usoni mwangu. Hofu ikanipanda maradufu, nami nikaanza kurejea nyuma kwa hatua ndogo ndogo, huku miguu yangu nikihisi imeshaanza kufa ganzi tayari. Niliendelea kurudi nyuma hadi nilipojikuta mgongo wangu ukigonga kitu kigumu. Nilipogeuza uso wangu, ndipo nilipotambua kwamba nilikuwa nimegonga ile meza ya kujipambia. Macho yangu yalitua juu ya meza ile ambapo nilikutana na vile vizizi ambavyo nilikuwa nimeviweka awali. Sijui hata ni kitu gani kilinipata, lakini kuna nguvu kama ikanisukuma nivikamatie vizizi hivyo. Nikavikamata katika mkono wangu na kugeuza uso wangu kumtazama yule mzee amefikia wapi. Nilimwona akiwa anajisogeza katika meza ile na kusimama kwenye kioo kilichokuwa kimeungana na meza ile. Aligandisha uso wake akiwa anajitazama tu kwenye kioo kile. Mimi nilibaki pembeni nikiwa namtazama tu nikiwa na hofu kubwa. Baada ya kugandisha uso wake pale kwa muda mrefu, aligeuza pembeni na kukutanisha macho yake na macho yangu. Moyo wangu ulifanya pa. Niliuona kama huo ndio mwisho wangu. Niliyafumba macho yangu na kubaki kimya nikiwa nasikilizia tu mapigo ya moyo wangu yaliyokuwa yakidundia masikioni mwangu. Nilikuwa naingoja tu hatima yangu. Ukimya uliendelea pasipo kusikia lolote lilikuwa linaendelea. Vipi kwani mbona sikuelewi? Niliyafumbua macho yangu mara baada ya pina za masikio yangu kuruhusu sauti ile kunifikia. Kuna kiumbe kinatufuatilia mzee mwenzangu hapa, na tunaweza tukaumbuka kabisa. Cha msingi, hebu ngoja tuahirishe hii shughuli yetu. Kama nilivyokuambia, iruhusu maiti kwanza iweze kuzikwa, na tena ikiwezekana haraka kabla hatujaumbuliwa. Leo hata kesho sio mbaya, lakini maiti isikae sana humu ndani mzee mwenzangu. Tutaumbuka humu sasa hivi. Niliwashuhudia wazee wale wakizipiga hatua kuelekea mlango mara baada ya majibizano hayo. Wakafika na kuisha zao wakiuacha mwili wa Nancy pasipo kufunika. Kwani hawa wana ajenda gani ya siri hawa? Ni kitu gani wanachokitaka katika mwili wa Nancy? Au Nancy hajafa kwa amri ya Mungu amemweka tu msukule? Hapana. Kama ni hivyo mbona mganga naye angeniambia? Nilikuwa najiwazia vile huko nilikuwa nazipiga hatua kuusogelea mwili wa Nancy pasipo kupata majibu yoyote yale. Nikaufikia na kuuganda nikiwa na utazama tu. Watajijua wenyewe. Ngoja mimi nifanye tu yanayonihusu bwana. Nashukuru Mungu sionekani. Nilizungumza vile mara baada ya kutopata majibu ya maswali yangu licha ya kutazama sana mwili wa Nancy. Nilikumbuka kwamba nilikuwa nimebakisha agizo moja nilikuwa nimeachiwa, ambalo lilikuwa ni kuoga kwa kutumia kile kizizi. Mara baada ya kumbukumbu hiyo, Nikaamua kuzipiga hatua kufuata mlango. Nikakishika kitasa na kisha kukibinya. Nikaufungua mlango nao ukafunguka. Nikautoa uso wangu na kuangaza huku na kule kabla ya kujitoa mwili mzima. Nikaziendeleza hatua koridoni kutafuta wapi naweza kupata maji. Nikajikuta nilikuwa natokea sebuleni ambapo niliwakuta wanaume kadhaa wakipanga maandazi kwenye sahani walizokuwa wamezipanga sakafuni pale sebuleni. Kwa sababu tumbo langu lilikuwa ni tupu na njaa ilikuwa ikilisumbua tumbo hilo. Nikajisogezea eneo hilo na kisha kuinyakua sahani mojawapo. Nikasimama kusikiliza kama kuna yote atanizuia, lakini hakuna aliyefanya hivyo. Kila mmoja alikuwa busy tu ameunamisha uso wake kwenye sahani zile zilizokuwa zikipakiwa maandazi. Nikajikuta naachia tabasamu huku mkononi nikiwa na sahani ile. Nilianza kuhangaika kutafuta wapi naweza kupata maji. Wakati nilikuwa naendelea tu na zoezi hilo, hata kabla sijapotea katika eneo hilo la sebuleni, kuna sauti ikapenya ndani ya masikio yangu. Adamu, hebu kachukue maji unawisha watu tuwapeleke chai. Niligeuza uso wangu upesi kuona huyo Adamu ataelekea wapi kuchukua hayo maji. Sasa hayo maji nitapata wapi? Mzee, yeye leo tena umekuwa ni mgeni katika nyumba hii? Yule mwanaume aliyekuwa akipakia maandazi katika sahani aliuliza kauli hiyo, na huko bado alikuwa amechuchumaa tu akiendelea na zoezi lake. Babu anazingua bwana. Nenda chumba kile, alizungumzia vile huku akiwa anaonyesha kwa kidole moja kati ya chumba upande niliopo mimi. Umekiona? Ehe. Mbele ndio kuna ndoo za maji sasa. Chukua ukanawisha watu. Alipewa maagizo hayo na mwanaume mwingine aliyekuwa amesimama karibu yake, ukiachilia mbali yule aliyekuwa akiendelea tu kupakia maandazi kwenye sahani. Unafikiri basi hapajui? Anapajua sana tu. Hujamjua tu Adam. Huyo namjua mimi mwenyewe huyu. Yaani hapa alitaka nigairishe kumtuma yeye ni mtume mwenzie. Huyo ndo Adam bwana. Yule aliyekuwa akipakia maandazi alizungumza vile akiwa anasababisha watu waliomzunguka waachie kicheko. Adam akazianza hatua kuelekea pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Akafika na kisha kunipita bila hata kujua kama nilikuwepo katika eneo hilo. Nami nikazianza hatua kumfuata nyuma nyuma. Nilimfuata mpaka nilipomwona akiingia katika moja kati ya chumba katika nyumba ile. Nami nikazama katika chumba kile. Nilimwona akiwa anashika ndoo ya maji na kisha kuiteremsha chini kutoka katika ndoo nyingi ambazo zilikuwa zimepangwa katika chumba kile. Akainyakua na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea nje mkononi akiwa na ndoo ile. Niliachia tabasamu mara baada ya kugundua kwamba hata kijana yule pia hakuniona. Haraka haraka nami nikachukua ndoo moja kati ya zile ndoo na kisha kuzianza hatua kuelekea kwenye kile chumba chenye mwili wa Nancy. Nilikuwa na ile ndoo mkononi na huko sahani yenye maandazi nikiwa nimeituliza juu yake. Nilifanikiwa kufika na kuitoa ndoo ile. Nikakunjua kiganja cha mkono wangu mmoja na kukitoa kile kizizi ambacho nilikuwa nimeambiwa niweke kwenye maji ya kuoga. Nikakitupia kile kizizi ndani ya ndoo ile. Nikagandisha uso wangu nikiwa nautazamisha tu ndani ya ndoo ile. Ghafla nikaona yale maji yakibadilika rangi na kuwa mekundu huku yakiwa yanaanza kujichemsha. Bado niliganda nilikuwa naendelea tu kuyatazama maajabu yaliyokuwa yakiendelea ndani ya maji yale. Na mara baada ya kuchemka kwa muda mrefu hatimaye yakatulia. Kabla sijaanza zoezi la kujimwagia maji hayo mwilini mwangu, niliamua kunyanyua ile sahani yenye maandazi niliyokuwa nimeiweka chini, nikaanza kuyashambulia maandazi yale kwa jinsi nilivyokuwa na njaa siku ile. Niliyashambulia maandazi yote ndani ya dakika chache tu, na baada ya kumaliza nilizipiga hatua kurejea katika kile chumba ambacho nilikifuata kikombe cha maji na kuchota maji ya kunywa. Na baada ya kuhakikisha kiu kimekata, nikarejea tena ndani ya chumba cha maiti nikiwa na kile kikombe tayari kwa kujimwagia maji. Bila kupoteza muda, nikaanza kuchota maji ndani ya ndoo ile kwa kutumia kile kikombe kisha kujimwagia katika mwili wangu. Nilishangaa sana mara baada ya kugundua kwamba maji yale yalikuwa ni ya uvuguvugu, lakini kushangaza huko hakukunifanya kabisa niache zoezi la kujimwagia maji hayo. Niliendelea tu na zoezi hilo kama kawaida. Kadri nilivyokuwa nikijimwagia maji katika mwili wangu, ndivyo mabadiliko yalivyokuwa yakijitokeza ndani katika mwili wangu. Nilishuhudia moshi kama ule niliokuwa nikiuona ukitoka katika mwili wa Nancy ukitoka pia katika mwili wangu. Mishipa nayo ilikuwa imesimama, utadhani ni mtu ambaye nilikuwa nikinyanyua vyuma. Hali ile iliendelea tu kadri maji hayo yalivyokuwa yakiugusa mwili wangu. Niliendeleza zoezi hilo hadi pale maji yalipokwisha ndani ya ndoo. Nikasogeza ile ndoo pembeni na kujisogeza pale kitandani ulipolala mwili wa Nancy.
Nikalikamata lile shuka lililokuwa limefunika mwili wake na kuanza kujifuta kukausha maji yaliyokuwa yakichurizika katika mwili wangu. Wakati niko naendelea tu na zoezi hilo, mara masikio yangu yaliweza kuzipokea hatua za vishindo vya miguu. Nikatuliza masikio yangu kusikiliza kwa umakini vishindo hivyo. Vishindo vile vilikomea nje ya mlango wa kuingilia ndani ya chumba kile. Mara ukimya ukatawala. Kabla sijafanya lolote, nikasikia sauti za watu wakinong'ona kutokea pale mlangoni. Niliyatega masikio yangu kuweza kusikiliza kwa umakini, lakini hakuna nilichoambulia zaidi ya kuendelea tu kusikiliza minong'ono isiyokuwa inaeleweka. Nilinyanyuka pale kitandani nikiacha lile shuka pale pale. Nikazianza hatua za taratibu kuelekea pale mlangoni. Nikaufikia na kisha kusimama mlangoni. Nikalitegesha sikio langu pale mlangoni ili kutambua chochote kutoka kwenye ile minong'ono. Kwa makini sana na hiyo maiti. Ikiwezekana tuichukue tukaizike wenyewe. Japo imefariki lakini kuna viumbe wana lengo la kuidhalilisha. Fanya kitu kuiokoa. Sauti ile kutokea nje ya mlango ule iliweza kupenya vyema katika masikio yangu. Nilijaribu kuitafakari sana sauti ile kuweza kuitambua ilikuwa ni sauti ya nani, lakini iligoma kabisa kusoma ndani ya ubongo wangu. Nilitaka kusema kwamba labda inawezekana na wale wazee wawili, lakini haikuwa vile, kwa sababu sauti ile ilikuwa ni ya mwanamke, na tena alikuwa ni mwanamke ambaye umri wake haukuwa wa mchezo mchezo, ulikuwa umeenda mno. Fanya kitu. Kauli hiyo ndiyo iliyomalizika kabla ya kufuatiwa kwa vishindo vya miguu vya watu wakiondoka. Watakuwa kina nani hao? Nilijiuliza vile huko nilikuwa naufungua tu mlango taratibu. Nilifanikiwa kufungua na kuweza kutoa uso wangu nje. Niliangaza huko na kule, lakini hakuna yeyote ambaye nilimuona. Nikaurejesha uso wangu ndani. Niliganda pale mlangoni nikiwa naifikiria tu sauti ile bila kupata majibu yoyote yale. Mwishowe nikaamua kuzipiga hatua kujisogeza kitandani. Nikafika na kuketi pale kitandani, lakini kabla sijatulia, masikio yangu yaliweza kuzipokea sauti za wanaume wakizunguka huku hatua za miguu yao zikisikika kuja chumbani mle. Kweli mara baada ya kufika mlango wa chumba kile, wakaufungua mlango na kisha kuzama ndani. Walikuwa na wazee wawili wa awali, lakini safari walikuja na kijana ambaye bila kuuliza alikuwa ni rahisi sana kumtambua kwamba alikuwa ni ndugu wa Nancy, maana alikuwa na sura iliyofanana kabisa na Nancy. Yule kijana mkononi alishikilia gauni jeupe aina ya shera kama lile wanalovaa maharusi wa kike siku ya ndoa. Nilitegemea ataivaa hii nguo kabla ya mauti yake siku akiwa kanisani, lakini imekuwa tofauti kabisa. Da, dunia hii wazee ndio tunabaki, vijana mnaondoka. Watatuzika kina nani sisi sasa? Yule mzee aliyekuwa anatambulika kwa jina la John alizungumza vile huku akiwa anaipokea nguo ile kutokea mkononi mwa kijana yule. Wakaziendeleza hatua zao kujisogeza pale kitandani. Ha! Niliwashangaa sana kwa mshangao mara baada ya kusikia kauli hiyo ya kushangaa jambo fulani kutokea vinywani mwa wote watatu, na nyuso zao pia zilikuwa zinaonyesha mshangao wa wazi kabisa pale kitandani. Kuna aliyekuja kuhamisha maiti humu? Wala au ni wajibu ulikuja kuhamisha? Nitahamishaje sasa jamani, wakati funguo mnazo nyinyi wenyewe? Alizungumza vile huku akiwa anaangaza angaza macho yake ndani ya chumba kile. Na ya maji sasa amemwaga nani? Wale wazee wakaachia miguu na tu kwa pamoja mara baada ya kuyatua macho yao sakafuni mwa chumba kile. Bado nilibaki nikiwa nimeduaa nisielewe kabisa kinachoendelea, maana kama maiti ya Nancy ilikuwa ipo kitandani imelala. Sasa sijui walikuwa akiuliza maiti nyingine tofauti na ile au namna gani. Au mama yako alikuja ndani ya chumba hiki akamwosha binti yake kabla ya kumhamisha chumba? Sio rahisi kabisa. Maana mama mwenyewe tangu azipate taarifa za msiba amekuwa mtu wa kuzimia zimia tu na kuzinduka. Sidhani kama atakuwa amepata nguvu za namna hiyo. Yule mzee ambaye akilini mwangu nilikuwa namtilia mashaka na kumwogopa kuliko mzee John alianza kuyangaza angaza macho yake ndani ya chumba kile, na baada ya kuhakikisha ameridhika na zoezi hilo, akayatupia macho yake kwa yule kijana aliyekuwa amefanana kabisa na Nancy, ambaye bila shaka Jimmy ndio lilikuwa ni jina lake. Jimmy, hebu kaniitie bibi yako mara moja. Mkeo au? Ndio.
Jimmy akazianza hatua kutoka ndani ya chumba kile. Chumbani mle walibaki wale wazee pekee yao ambao ndio wazi hawakujua kabisa na mimi nilikuwemo ndani mle. Pamoja na maiti ya Nancy pia nayo ilikuwemo, wao walikuwa hawaioni. Yule mzee mmoja akazipiga hatua kumsogelea mzee mwenzake. Sasa nimemwondoa huyu kijana hapa mara moja kusudi tujadili jambo moja hivi. Yule mzee alizungumza vile kwa kunong'ona huku akiwa na sita kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza. Bwana, huu mchezo unawezekana kuna mtu mwingine yupo katikati yetu. Alizungumza vile huku akiwa anataka na huku kutaka kwetu kubwa kunaweza kututokea puani huku. Sasa inabidi tufanye haraka sana maiti ipatikane hata kabla hizi taarifa za kupotea kwa maiti hazijasambaa. Zikisambaa tu, sio namjua mama Nancy mwenyewe na imani yake ya dini, anaweza akaleta wapiga kelele wenzake hapa wakaanzisha kelele zao. Tutaumbuka hapa. Tutaumbuka mzee mwenzangu kabisa. Yule mzee alizungumza vile kwa akiwa anampiga piga kifuani mwenzake. Bado nilibaki tu kwenye mshangao nisielewe kabisa kipi kilichokuwa kinaendelea. Hasa lililokuwa limenichanganya zaidi zilikuwa ni zile sauti ambazo nilikuwa nimezisikia mwanzo mlangoni zikidongonezana kuhusu kuichukua maiti ile na maongezi yao. Ni wazi alikuwa na mazungumzo ya pande mbili zilizokuwa zinakinzana. Sasa itakuwaje? Nitaweza kufanikiwa kweli mimi? Mbona balaa sana ile. Nilijikuta nilikuwa nazungumza mwenyewe huku moyo wa kukata tamaa ukinivaa pale pale. Ngoja kwanza mke wangu aje, anaweza kutupatia ushauri, maana si mshirika mwenzetu yule. Alimaliza kuzungumza kauli hiyo huku akiwa anautupia uso wake kitandani kabla ya kushtuka. Hi? Mzee John naye akageuza uso wake pale kitandani, naye akaonyesha mshangao vile vile. Jamani, si huu hapa? Alizungumza vile huku akiwa anajisogeza na kugusa gusa mwili wa Nancy uliotulia tuli pale kitandani. Haya si maajabu jamani haya. Au tulikuwa tujaangalia vizuri? Hapana. Hapa kuna mtu anacheza na akili zetu hapa. Wakati wazee wale wakijiuliza maswali hayo yasiyoweza kuwapatia majibu yoyote, macho yangu yalitua kwenye mlango wa kuingilia ndani mle. Nilikutana na kitu kilichosababisha mapigo ya moyo wangu yaamke na kudonda kwa kasi sana. Nikanyanyuka pale kitandani na kuanza kurejea kinyume mpaka nilipogusa ukutani. Alikuwa ni Bi Manyao amesimama katika mlango wa kuingilia ndani ya chumba kile huku akiwa ananitazama kwa uso uliojaa hasira sana. Mara mlango ukafunguliwa kutokea nje. Ile taswira ya Bi Manyao aliyejawa na hasira ikapotea. Jimmy akarejea akiwa na bibi ambaye kwa mbali alikuwa akifanana kabisa na Bi Manyao. Nikajikuta nilikuwa najikunisha kwa nguvu tu. He. Ameonekana. Jimmy alizungumza vile kuonyesha mshangao wake huku akiwa anazipiga hatua kusogelea kitandani pale. Yule bibi aliyekuwa amefanana na Bi Manyao akazipiga hatua na kuja kusimama kwenye ncha ya kitanda ambapo palikuwa na pembe yangu, ambapo palikuwa ni mbele yangu kabisa. Akajinamisha pale kitandani. Kutokana na kujinamisha kule kuwa ni karibu kabisa na mwili wangu, akasababisha kunigusa. Akajiinua na kugeuza shingo yake nyuma mara baada ya mwili huo uliokuwa mtupu kabisa kugusana na mwili wake wenye nguo. Aliganda akiwa anaangaza angaza kabla ya kuinama tena, lakini kuinama kule kulisababisha kunigusa tena. Akanyanyuka tena kwa kasi iliyozidi ile kasi ya awali. Ha! Alizungumza vile kwa mshangao sana huku akiwa anaendelea kushangaa. Vipi? Wale wazee wakamuuliza vile huku akiwa ananyanyua vichwa vyao kumtazama. Sielewelewi. Nikiinama nahisi kuna kitu kinanichoma kitakoni mwangu mithili ya sindano, lakini nikigeuka sikioni. Wakampotezea na kugeuza nyuso zao kutazamisha ulipolala mwili wa Nancy na kuanza kumvisha lile shela. Bibi akaamua ahame ule upande aliyokuwa amekaa. Ehe, kulikoni tena? Nasikia mwili hauonekani. Ni kweli? Ndio Jimmy amekuambia hivyo? Eh, we Jimmy ndo tulilokuambia ukatangaza huko aliyoyatangaza. Jimmy akainamisha tu uso wake chini. Pumbavu sana wewe. Hebu nenda nje. Yule mzee alifoka vile kwa ukali. Jimmy akazipiga hatua kuelekea nje huku usoni akiwa anaonyesha anao, lakini akafungua mlango na kisha kuufunga mara baada ya kutoka. Yule mzee akamgeukia yule bibi mara baada ya kulimaliza zoezi la kuvisha shela mwili wa Nancy. Bi Mapaka akaita vile akiwa anamtazama.
Nilishtuka sana huku mapigo ya moyo wangu yakiupokea mshtuko ule mara baada ya kudunda kwa kasi. Bibi Mapaka kumbe ndo huyo. Nikajisemea vile kimoyoni huku nilikuwa namtazama kwa makini ule bibi. Hofu na uoga juu yake ukaanza kunivaa. Naam mzee Mapomboche. Bi Mapaka akaitika na kuliita jina la mzee yule huku akiwa anamtazama usoni. Nadhani lile swala nilikushirikisha lile. Swala gani? Si nilikwambia kwamba katika chama chetu mimi na mzee John hapa tunahitaji kushinda katika uchaguzi unaowasaka wakuu wa idara ambao ni idara mbili, idara ya maziko na hasada. Akanyamaza kidogo akiwa anamtazama Bi Mapaka usoni. Bi Mapaka akatikisa kichwa kuitikia huku akiwa anamtazama mzee huyu aliyekuwa anaenda kwa jina la Mapomboche. Wakati ule wote mimi nilikuwa nimebaki kimya tu nilikuwa nasikiliza mazungumzo hayo. Mzee Mapomboche akaendelea kuzungumza. Tulimfuata mzee Nyokoni ambaye ndiye msimamizi mkuu wa idara hizi mbili, na baada ya kuongea naye kwa kina akatueleza kwamba tumtafutie kucha, nyusi za sehemu za siri pamoja na nywele za utosini za maiti isiyokufa kichawi, ili atufanyie mambo yawe mepesi kabisa na tushinde. Kwa hivyo ndo mkaamua kuchukua vitu kutoka kwa mjukuu wangu, si ndio? Bi Mapaka aliuliza bila akiwa anatazama wazee wale wawili kwa zamu. Naomba nisikilize mke wangu. Nimekuuliza swali, kwa hiyo mmechukua vitu hivyo kutoka kwa mwili wa mjukuu wangu mimi? Ndio, akajibu vile huku akiwa anaonyesha woga katika uso wake. Sasa masuala kama hayo inabidi mseme mapema, sio mpaka mambo yanakuwa mabaya ndo mnaanza kushirikishana. Au kuniambia kama maiti utakayoitumia ni maiti ya mjukuu wangu mimi. Akasita kidogo huku akiwa anautazamisha uso wake pale ambapo imelala maiti ile. Kwa hivyo mlikuwa mnataka niwasaidiaje? Bi Mapaka alizungumza vile huku akiwa anageuza uso wake kuwatazama wale wazee. Vituko vinavyotokea kwenye maiti inaonyesha ni wazi kabisa tutaumbuka. Sasa sijui mzee Nyokoni anatuchezea ama kitu gani. Naomba tusaidie bibi yetu siterike. Bi Mapaka akaanza kuangaza angaza uso wake huko na kule mara baada ya kuyapokea maelezo hayo kutoka kwa mzee Mapomboche, na baada ya kufanya vile kwa muda mrefu akaurejesha uso wake kuwatazama wazee wale. Na mundani kunaonyesha tu kwamba kuna tatizo. Kuna kiumbe yupo humu anaofuatilia. Hakuna usalama kabisa kabisa humu ndani. Wanatusaidiaje sasa bibie? Maana najua wewe una ujuzi wa juu zaidi yetu. Tusaidie. Ngojeni kwanza usiku ufike. Muda usiweze kufanya lolote lile. Nitawasaidia. Lakini msirudie tena siku nyingine kufanya mambo makubwa bila ya kuomba ushauri kwa waliowatangulia. Sawa shemeji? Bi Mapaka alizungumzia vile huku akiwa anamtazama mzee John baada ya swali hilo. Ndiyo shemeji. Mara baada ya maongezi hayo na kuhakikisha kwamba mwili tayari umeshavishwa shera, wakazipiga hatua kuondoka ndani ya chumba kile. Nilibaki tu peke yangu. Nilizishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kuzibana kwa muda mrefu huku nilikuwa najikatisha kitandani. Inaonekana upande mmoja wa familia hii ni wazee wa ndumba sana. Huyu bibi bila shaka ni mdogo wake na Bi Manyao, na yule mwingine ni mumewe. Sasa yule mwingine je? Na mzee John je? Nimesikia anasema kwamba shemeji yake. Kivipi? Au ndio mume wa Bi Manyao yule? Au atakuwa ni kaka wa yule mzee mwingine? Lakini hayo hayatanihusu haya. Ngoja nione nitatokaje kwenye hii hatari. Sijui vizizi vya mganga vitanilinda. Mungu nisaidie mimi. Na kwa hili nikitoka hapa salama naacha kabisa uasherati na kuwa mtu wa ibada, na sitofanya tena ushirikina kama huu naofanya sasa. Nilizungumza vile huko nilikuwa najitupa kitandani na kuuliza mwili wangu ambao ulikuwa mwepesi kweli kweli kupita kawaida. Basi pale kitandani wakati nilikuwa naendelea kuanza na kuwazua mipango mbalimbali, usingizi ukanivaa. Nilikuja kushtuka tayari giza lilikuwa limeshakivamia chumba kile. Mbu wa jioni ambao walikuwa wakizunguka zunguka masikioni mwangu ndio waliosababisha nistuke kutokea usingizini. Nikajinyanyua na kisha kuketi kitako. Nilikuwa najikuna tu katika sehemu mbalimbali za mwili wangu zilizokuwa zinashambuliwa na mbu hao wakati nimelala. Nikaachia mwayo mrefu huko nilikuwa nautua uso wangu ulipokuwa umelala mwili wa Nancy. Ulikuwa bado umelala vile vile na huku shela likiwa limeupamba mwili wake vizuri.
Kwa mbali pua zangu zikaanza kupokea harufu za uvundo kutokea katika mwili ule. Nikanyanyuka pale kitandani na kisha kusimama wima. Mkononi bado nilikuwa nimekamatia tu kile kizizi chenye balaa zito ambacho nilikuwa nimekikamatia na kile chenye rangi ya kaki kabla ya kukitumbukiza ndani ya maji. Nilizipiga hatua ndani ya chumba kile kuchangamsha mwili wangu kutoka kwenye usingizi. Tumbo la njaa nalo halikuacha kabisa kunisokota. Nikaufungua mlango na kuzipiga hatua kuelekea sebuleni kutafuta kama nitapata chochote kile cha kuingiza tumboni, lakini sikuambulia chochote. Ikabidi nirudi tu kule chumbani. Niliyabwetesha makalio yangu kitandani pale huko nikaona utazama wale wa Nancy uliokuwa umefumba macho usiweze kabisa kutazama chochote wala kuzungumza lolote. Machozi ya uchungu kwa kitendo kibaya nilichomfanyia enzi za uhai wake Nancy, na kipindi hicho pia hana uhai naendelea kumfanyia, yalikuwa yakimiminika mashavuni mwangu, lakini pamoja na uchungu ule ambao nilikuwa naupata, sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukamilisha tu maagizo niliyokuwa nimepewa na mganga, nikiwa naamini kwamba pengine heri inaweza ikaja katika maisha yangu. Nikakinyanyua kile kizizi na kukimega kipande kidogo kinywani mwangu, nikaanza kutafuna. Hazikupita dakika nyingi, nilianza kuyapokea mabadiliko kama yale ambayo nilikuwa nimeyapokea usiku wa siku iliyopita. Na punde si punde sehemu zangu za siri zikanyanyuka na kusimama dede kutekeleza uyabisi. Nikageuza uso wangu kuutazama mwili wa Nancy. Nikanyanyua mkono wangu wa kuume na kisha kuutulisha kifuani mwake. Safari hii ilikuwa ni tofauti kabisa. Nancy hakuyafumbua kabisa macho yake. Nilijaribu kuchezesha chezesha mkono wangu nikiupapasisha katika kifua kile, lakini nayo haikusaidia kabisa. Kila nilipokuwa nayatupia macho yangu usoni mwake, niliona macho yake yakiwa bado tu yamefumbwa. Nilijigunisha vile huko nilikuwa naendelea tu na zoezi langu, licha ya kukoma na zoezi hilo, lakini hakuna badiliko lolote ambalo liliweza kujitokeza. Nikaona isiwe tabu, nikakamatia kifaa changu kilichokakamaa kupita kawaida na kuanza kukipigisha pigisha mbeleni mwa Nancy. Nikailazimisha kuitumbukiza vile vile, japo haikuonyesha dalili yoyote ile ya sehemu ile kulainika. Ghafla Nancy akafumbua macho yake. Nilishtuka sana na kujaribu kujinasua kusudi nikimbie, lakini ngoma ilikuwa ni ngumu. Ulishawahi kuunganisha chuma kwa sumaku wewe? Basi mvutano uliokuwepo kati ya miili yetu ulikuwa ni mithili ya chuma kilivyokuwa kinavutwa na sumaku. Kila nilipokuwa najaribu kujinasua, nilijikuta nilikuwa narudishwa tena. Ghafla akanyanyua mikono yake na kisha kuitua shingoni mwangu, akaanza kuikandamiza kwa nguvu. Nilitoa ukunga wa kelele huko nilikuwa najaribu kujinasua katika mikono yake, lakini wapi, sikuweza hata kuitikisa maiti ile iliyokuwa imeamua kunibadilikia. Bado macho yangu yalikuwa yameganda yakiwa yanatazamana na macho ya Nancy ambayo hayakuwa tena na ule weupe wa kawaida ambao mara zote hupatikana kwa binadamu. Nilijitahidi sana kujinasua, lakini wapi, nilishindwa kabisa. Ikanibidi nitulie kusikilizia tu matokeo. Nilibaki nilikuwa nasikilizia tu maumivu niliyokuwa nikiyasikia katika shingo yangu, wakati kucha kutokea katika mwili wa Nancy zilikuwa zinazama katika shingo yangu. Mara masikio yangu yalizipokea sauti za vishindo vya watu wakija kwa kasi upande wa chumba kile. Vile vishindo viliishia mlangoni kabla ya kusikiliza kelele za mlango wakiwa wanakorokochwa kufunguliwa. Sauti ya mshangao ndio iliyofuata mara baada ya mlango ule kufunguliwa, lakini mara ghafla, mara baada ya sauti ile, nikajikuta nilikuwa naganduka kwa kasi kutoka katika mwili ule wa Nancy na kudondoka sakafuni. Nilifikia makalio yangu kwa mikono ikiwa imetulia sakafuni nikihema kwa kasi sana. Bado jamaa yangu yeye alikuwa hajalala. Nilipoyaruhusu macho yangu kutazama kule mlangoni nilipokuwa nimeisikia sauti ile ya mshangao, ndipo nilipokutana na kundi la watu wakinishangaa. Kwani wananiona? Nilijiuliza vile huko nilikuwa naendelea tu kuwatazama. Bado macho yao wote walikuwa wanaelekezea kwangu wakinishangaa pasipo kuzungumza hata hatua moja. Nilipoyatazamisha macho yangu kitandani, nilimkuta Nancy akiwa amelala chali kama vile hakijatokea kitu. Wewe ni nani? Sauti iliyouliza vile kwa jazba kutokea katika kundi la watu ikatwa ndani ya masikio yangu. Niligeuza uso wangu kuwatazama. Yaani kumbe ndo wewe ulikuwa unaingilia hii maiti tangu jana? Nilibaki tu kimya nikiwa nawatazama bila kunyanyua mdomo wangu kuzungumza lolote lile. Katika moyo wangu nilikuwa naamini kwamba labda huo ndio mwisho wa maisha yangu tayari.
Nikainamisha uso wangu chini, majuto yakianza kuambana nafsi yangu, lakini bado kilichonichanganya ilikuwa ni kwamba sijui nilipokuwa nimekosea, wakati masharti yote kama nilivyokuwa nimeelekezwa na mganga nilikuwa nayafuata. Mbona mnamwachasha huyu? Yaani kamfanyia uchafu dadangu akiwa amefariki, alafu nyinyi mnamwangalia tu. Kabla hata sijanyanyua uso wangu kumtazama mtu yule aliyekuwa anazungumza, nilishtukia kitu kizito mithili ya chuma kikitua kichwani mwangu. Japo nilizisikia sauti za watu zikizoza kumzuia asifanye kitendo kile, lakini walikuwa wamechelewa. Tayari kitu hicho kizito ambacho sikuwa nimekiona kilikuwa kimeshatua kichwani mwangu. Nikaanza kusikia kelele nyingi kutoka katika vinywa vya watu wale waliokuwa wakinitazama kabla ya kupoteza fahamu. Ndoo nzima ya maji iliyotoa katika mwili wangu ndiyo iliyonikurupusha kutokea kwenye usingizi mzito ulionikamata mara baada ya kipigo kile kichwani. Niliyafumbua macho yangu. Sikuwa naona vizuri, nikatulia tu kusikilizia. Ghafla nikasikia tena maji mengine yakitoa katika mwili wangu. Na hapo ndipo nikanyanyuka sakafuni nilipokuwa nimejilaza na kuketi kitako. Nikanyanyua uso wangu kutazama mtu yule aliyekuwa ananimwagia maji alikuwa ni nani. Niliyafinya macho yangu kuweza kumtazama vizuri, kwa sababu kule ambapo alikuwa amesimama yeye kulikuwa na mwanga unapenya ndani ya chumba kile. Sikujua kabisa mtu yule alikuwa ni nani, lakini nilikuwa ndani ya chumba ambacho kilikuwa ni kidogo, na huku mlango wake ulikuwa umezungukwa kwa vyuma vya grili kama wengi wanavyopenda kuita. Yule mtu akaitupia chini ndoo aliyokuwa ameikamatia katika mikono yake. Nilizipokea sauti za mlio wa viatu ambazo bila shaka zilikuwa ni za Moka, wakati mtu yule akiwa ananisogelea tu. Akanifikia na kuchuchumaa karibu yangu. Akanyanyua mkono wake wa kuume uliokuwa na gloves nyeusi na kitambaa na kukishika kidevu changu kisha kukibana kwa vidole vyake vya mkononi, na huku alikuwa ananitazamishia kwenye uso wake. Naitwa Mkambo the Mamba, half man half amazing. Ni mzuri kwa sura, lakini nina roho mbaya zaidi ya nyoka aina ya koboko. Alinyamaza kunitazama mara baada ya utambulisho ule. Mara baada ya sekunde kadhaa kupita, akafunua kinywa chake na kuendelea kuzungumza. Furaha yangu mimi ni kuona damu. Yaani ninapoona damu ya binadamu naburudika mno. Sasa sijakuambia kwenye kuua. Kuwa ndo starehe yangu ya kwanza kabisa katika maisha. Sioni hasara kuondoa roho ya mtu pale anapoleta ubishi ama kunichosha akili. Lakini vile vile ni mwingi wa huruma pale unapoenda sawa na vile ambavyo nahitaji. Yule mtu alisita kidogo huku akiwa ananitazama kabla ya kuendelea. Hiyo ndio maana halisi ya half man, half amazing. Wakati ule akiwa ananitazama huku akiwa anauondoa mkono wake kwenye kidevu changu. Ukimya ulipita akiwa ananitazama kwa umakini sana. Akanyanyuka na kisha kuiweka suruali yake vizuri kabla ya kuchuchumaa tena. Akautua mkono wake kwa nguvu juu ya bega langu kiasi cha kufanya niasikie maumivu ya kiambaa juu ya bega hilo. Kijana, sura ulioumbwa nayo na hapa ulipofikishwa leo, aisee, kama umekosea vile. Una sura nzuri sana ya kuvutia. Alo bro, unafaa kuwa Mario wa mama fulani hivi mjini. Sema leo siamu ulioingia umeyakoroga. Yule mwanaume bado alikuwa anazungumza vile kwa kutamba huku akiwa anachezea chezea uso wangu kwa mkono wake. Alikuwa ananiandaa kisaikolojia kwa jambo fulani alilokuwa anataka kunieleza. Bado sikuelewa kabisa ni jambo gani hilo na kwa nini nilikuwa nimefika pale, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nilipigwa na kitu kizito kichwani na kupoteza fahamu. Sasa pale nilikuwa nimefikaje? Bado ulikuwa ni mtihani kwangu. Unaitwa nani vile? Hebu nikumbushe jina lako. Yule mtu alizungumza vile kwa na tabasamu, bado alikuwa na usumbua uso wangu kiasi cha kufikia hatua ya kunikera. Nilibaki kimya nilikuwa namtazama tu kwa uso uliojaa hasira. Ghafla nikastukia ngumi nzito ikitua tumboni mwangu. Niliachia yowe la maumivu huku nikiwa nashikilia tumbo langu. Katika vitu ambavyo huwa sipendi ni dharau. Ninapozungumza na mtu, basi ni vyema akanijibu nitakapomuuliza au kuonyesha ushirikiano. Inapendeza sana. Naye niambie, unaitwa nani? Naitwa Salomini. Nilizungumzia vile huku nikiwa naitoa sauti iliyoonyesha kuugulia maumivu. Safi sana Salomini. Sasa Salomini, mimi nahitaji ushirikiano wako tu kwa maswali ambayo nitakuuliza hapa. Umeelewa? Ndio. Ndio. Niliitikia vile huku bado nilikuwa naugulia tu maumivu kwa ngumi ile. Niambie Salomini, ni kwa nini uliamua kuua?
Niliatoa macho kwa mshangao sana nikiwa namtazama mwanaume yule aliyekuwa ameniachia swali hilo. Kuua? Nikajikuta niko nauliza kwa mshangao sana. Kwa nini nimetumia lugha ya Kiitaliano hapa? Ama Kichina? Basi niambie kabila lako. Inawezekana nikukuhoji kwa lugha ya kabila lako ndio utaelewa zaidi. Yule mtu aliendelea kuzungumzia vile huku akiwa ananitazama usoni tu. Mimi sielewi kwa nini umeniuliza swali kama hilo. Mbona hakuna mauaji yoyote ambayo niliyafanya? Akakidaka kichwa changu na kukiinamisha kwenye goti la mguu wake kwa nguvu. Ni maumivu tu yaliyoambatana na kuchirizika kwa damu ndio yaliyofuata mara baada ya kugugishiwa kule mdomo. Nadhani bado hujanifahamu vizuri. Unafikiri umekuja hapa kuleta mapenzi, si ndio? Labda unavyojiona upo uchi ukadhani umeletwa hapa kwa ajili ya kuliwa lolo. Hizo mambo hapa hakuna. Na nikwambie tu kitu kimoja kama ulikuwa hujui. Mimi sio polisi kama hao wanaokutana nao huko mtaani. Mimi ni special case. Naruhusiwa kuua. Kwa hivyo usinichezee hata kidogo. Akanyamaza kidogo akiameza mate yake kabla hajaachia swali. Umenielewa? Ndio. Lakini mimi sifahamu chochote kile brother. Nilizungumzia vile huku nilikuwa naushikilia mdomo wangu kwa juu ambao ulikuwa umeshaanza kuvimba. Nyate nini? Umeniita brother? Yaani hizi si ndo dharau zenyewe ambazo unaleta hapa? Mimi ni afisa wa jeshi la polisi na sio brother. Bwege mkubwa wewe. Alizungumzia vile huku akiwa ananisindikiza na ngumi nzito sana kichwani. Mara sauti za kufunguliwa kwa mlango wa kuingilia chumba na mlezi kasikika. Hatua za vishindo vya miguu ndio zilizofuata mara baada ya kufunguliwa mlango ule. Makambo akasimama na kugeuka kule nyuma. Nilimshuhudia akiwa anabana mikono yake aliyokuwa amenyoosha barabara huku akiwa anatoa kauli ya jambo afande. Jambo. Jamaa akaitikia huku akiwa ananisogelea. Akatufikia. Vipi? Limeongea chochote? Hapana mkuu. Bado halijaongea hili. Lakini ndo nilikuwa katika hatua za awali kabisa baada ya kurupushwa kutoka usingizini. Tangu alivyokamatwa katika eneo la tukio baada ya wanandugu wa marehemu kumshushia kipondo. Alitoa maelezo hayo kwa lugha ya upole tofauti na vile alivyokuwa anatumia kwangu. Kijana, yule askari aliyokuwa ameingia muda ule akiwa amevalia suti nyeusi iliyokuwa imenyoka kwa kupitishwa pasi ya moto aliita vile huku akiwa ananisogelea. Naam. Niliitika vile huku nilikuwa namtazama kwa macho aliyohitaji huruma. Ni kwa nini umemuua Nancy? Jamani, saa ngapi tena? Wakati mimi Nancy nilimkuta ameshakufa tayari. Nilizungumza vile huku nikiwa natoa macho ya mshangao kumtazama askari yule. Hebu, umesema kwamba ulimkuta ameshakufa? Wapi? Nyumbani kwao. Yaani kweli na hapa haki ya Mungu na mtume shahidi yangu. Kabla hata sijamaliza nilishtukia buti la ugoko kutoka kwa yule mwanaume niliyekuwa naye awali akiwa ananihoji. Jibu ulichoulizwa, panya mkubwa wewe. Hebu mwache kwanza. Mwache. Ehe. Nyumbani kwa kina Nancy ulienda kufanya kitu gani? Ni story ndefu sana afande. Hakuna cha urefu hapa. Ueleza tu. Tuko tunakusikiliza hapa. Mimi nilienda kwa mganga kwa lengo la kuondosha matatizo yangu yanayonisumbua katika maisha yangu. Matatizo gani? Nikainamisha uso wangu chini nikiwa nafikiria ni namna gani nianze kusimulia. Nikanyanyua uso wangu kuwatazama, nao bado alikuwa akinitazama tu. Eleza, eleza, tunakusikiliza. Ikanibidi nianze kueleza kisa chote mpaka kufikia hatua ya kwenda kwa mganga. Askari wale wakaangua vicheko akiwa wanatazama na mara baada ya kumaliza kueleza historia yangu yote mpaka kufikia hatua ya kufumwa kule na kupewa kesi ambayo haikuwa yangu. Yule askari kiongozi akanitazama usoni. Kwa hivyo ndo ukaamua kulala na maiti kwa sababu ya hayo matatizo? Haukuona kama ndo utaongeza matatizo? Haukufikiria hili la sasa lililokukuta? Nilibaki tu nimeinamisha kichwa changu chini, aibu ikinitawala. Huyo mganga unaweza kutupeleka alipo? Nikanyanyua kichwa changu kumtazama kabla ya kukubali. Maaskari wale wakajisogeza pembeni na kusimama wakiwa wanajadili jambo. Walidumu kwa muda mrefu wakiwa wanajadiliana. Hatimaye wakapata mwafaka na yule askari kiongozi akazipiga hatua kuondoka, na hata haikuchukua muda mrefu Mkambo naye akazipiga hatua kulielekea geti kabla ya kuondoka mara baada ya kunifungia kwa kufuli.
Baada ya muda kidogo, Mkambo akarejea akiwa na nguo mkononi mwake. Akaingia ndani mara baada ya kufungua mlango, akazipiga hatua kunisogelea, akanifikia. "We boy, chukua nguo hizo," alizungumzia vile huku akiwa ananitupia. Nikazinyakua zile nguo kutokea chini pale ambapo zilikuwa zimedondoka. Nilipokea harufu kali ya jasho kutokea katika nguo zile ambazo hazikuwa zangu. Nikabaki tu nimeganda, nilikuwa nafikiria kuhusu kuzivaa nguo zile. "Halo, mbona unanichelewesha? Vaa bwana, kuna kazi nyingi za kufanya hapa." "Afande, lakini hizi sio nguo zangu. Unajaribu kujibishana na mimi, si ndio?" Alizungumza vile huku akiwa ananisogelea. Nilibaki kimya nikiwa namtazama kwa woga mara baada ya kichwa changu kukiinamisha chini. Hata kabla sijatulia nikashtukia makofi ya mashavuni. "Unaleta mchezo hapa. Hakuna muda wa kurembesha wauaji hapa. Muuaji dawa yake ni kuuawa tu." Yule askari alizungumza vile huku akiwa anaacha kutoa kipigo kile. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuvaa tu nguo zile. Ilikuwa ni fulana nyeusi iliyopauka pamoja na jinsi ya blue mpauko iliyokuwa imenogeshwa kwa uchafu. Nilivaa na kisha kusimama nikiwa namtazama tu askari yule. "Haya, twende kwa hilo liuaji lenzako. Yaani nyie lazima mkanyende betu. Mnaendekeza ushirikina wenu? Pumbavu kabisa nyinyi. Mnaacha kufanya kazi, mnategemea kutajirika kwa ushirikina. Twende huko." Aliendelea kuzungumza vile huku akiwa ananisindikiza na konde la mgongoni akiwa ananitanguliza mbele. Tulifanikiwa kufika nje ambapo kwenye jengo hilo nilikutana na maandishi makubwa yaliyoandikwa kituo cha polisi Kawe. Tuliingia ndani ya gari aina ya Toyota IST nyekundu, tukaanza safari ya kuelekea Gumba kwa mganga. Baada ya mwendo mrefu njiani, tulifanikiwa kufika katika uwanja wa nyumbani kwa mganga. "Ndio hapa?" Yule askari akanidondoshia swali hilo huku akiwa anageuza uso wake kunitazama. Ndio. Ndio hapa afande. Una uhakika? Ndio afande. Haya, shuka. Alizungumzia vile huku akiwa ananisindikiza na konde la begani. Nikashika mlango na kisha kufungua. Nikateremsha miguu yangu ardhini kwa zamu kabla ya kuutoa mwili wote ndani ya gari hilo. Mji ulikuwa umepoa kweli kweli na ulikuwa umetulia kweli kweli. Lakini sikushangaa kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni kawaida kabisa kila ambapo nilikuwa nafika pale. Niliganda nilikuwa na shangaa shangaa tu. "Vipi, mbona umeganda? Si umesema kwamba una uhakika ni hapa?" Nilipokea sauti ya wakati nilikuwa nimeganda vile vile. Nikaanza kuzipiga hatua kujisogeza kule ambapo kilipo kiringe. Nikakifika na kusimama mlangoni. "Babu. Babu." Nilipaza sauti kuita. Kama kawaida kulikuwa kimya tu. Mara mlio wa mtu akiwa anakohoa ulipita ndani ya masikio yangu na kufanya nigeuke nyuma kwa kasi. Ndipo nilimuona yule askari akiwa ameshikilia chuma cha moto, yani bastola fupi katika mikono yake. "Endelea," alizungumza vile huku akiwa ananielekezea mdomo wa bastola ile usoni mwangu. Nilikuwa sijawahi kabisa kuiona bastola waziwazi katika maisha yangu zaidi ya kwenye movie za mapigano tu. Kwa hivyo kunionyesha bastola kulinishtua sana. Mapigo ya moyo wangu yakaupokea mshtuko ule na kuanza kudunda kwa kasi. Nilibaki tu nimeduaa nikiwa natetemeka wakati bado uso wangu nikiwa nimeuelekezea kwenye mdomo wa bastola ile. "Halo kijana, unanipotezea muda hapa. Muite huyo muuaji mwenzako hapa." Niliugeuza uso wangu na kuutazamisha kule kilingeni. "Babu, babu." Niliendelea kuita huko nilikuwa nazipiga hatua kuzamisha miguu yangu ndani. Niliendelea kuzipiga hatua kuzamisha miguu yangu ndani ya kilinge kile kwa zamu. Nilifanikiwa kuutoa mguu wa kulia mara baada ya kuutoa ule wa kushoto. Nikazama ndani. Nilishtuka nikiwa natoa ukonga wa kelele kabla ya kuzianza mbio kurudi kule ambako nilikuwa nimetokea. Yule askari ndiye aliyenizuia mlangoni na kunikamata kwa nguvu. "We vipi?" Akaniuliza vile huku akiwa ananitazama kwa mshangao huku akiwa anashikilia barabara bastola yake mkononi mwake. Wamemoa. Nilizungumza vile huku nilikuwa natetemeka. "Nani?" "Mganga." "Mganga wako ameuliwa?" Ndio afande. Yupo huko ndani amekufa." Askari akaniachia na kuanza kuzipiga hatua za taratibu kuelekea mle kiringeni, na huko bastola yake alikuwa ameitanguliza tu kwa mbele. Alifanikiwa kuzama mle ndani. Mimi nilibaki nje nikiwa natweta tu kwa nguvu.
Hazikupita dakika nyingi, nilimwona akiwa anatoka ndani mle na kuzianza hatua kuelekea katika moja kati ya nyumba zilizokuwa zikizunguka kilinge kile. Alizama ndani huko bado akiwa na bastola yake mkononi, na kwa kuchelewa sana. Mara baada ya muda akatoka na kuzipiga hatua kunifuata, huku mkono ule wenye bastola akiwa kaushusha chini. Akanifikia. Na pale kwa anaishi na nani? Akaniuliza swali huku akiwa ananitazama kwa sura iliyoonyesha ukali. Sifahamu afande. Kivipi? Siku zote ambazo nilikuwa nakuja nilikuwa namkuta mwenyewe bila kuwa na mtu mwingine yoyote ule. Sasa sijajua kama alikuwa anaishi na mtu au la. Kwa siku alikuwa anahudumia ugonjwa ngapi? Sielewi afande. Sijawahi hata siku moja kumwona na mgonjwa hapa. Mara zote nilivyokuwa nakuja nilikuwa namkuta peke yake. Ulimwamini vipi kama yeye ni mganga ili hali hukumkuta na mtu yeyote aliyekuwa akimtibia? Na nikakuelekeza. Nilifikiria kumtaja Sasko, lakini niliona haina haja, maana kufanya hivyo ningemletea matatizo tu. Ikabidi niongope. Nilitafuta tu mwenyewe. Ndio ulimwamini kivipi? Nilibaki kimya nikiwa inamisha tu uso wangu chini. Hata muuaji mwenzio sasa kashauriwa. Nadhani wewe ulikuwa unahitaji utajiri. Sasa umekuponza na ukamponza na mganga wako. Nafikiri umevunja masharti, maana ya mambo ya waganga hata mimi nayajua. Sasa utauzia jela rafiki. Haki ya Mungu nakwambia. Ila askari alizungumzia vile huku akiwa anachomoa simu yake mfukoni, akabofya namba namba kadhaa na kisha kuiweka sikioni. Nakwambia mbona lazima uoze jela. Na hii itakuwa ni fundisho kwa vijana wenzako wote wasiojituma na kutegemea utajiri wa kushirikina. Aliendelea kuchombeza vile wakati akiwa anasubiri simu ile ipokelewe. Jambo afande. Sasa tumefika hapa, lakini bahati mbaya tumemkuta huyu anayesema ndio mganga wake ameuawa. Yani kama ameliwa hivi na mnyama mwenye meno makali hivi, maana shingo yake imejeruhiwa vibaya sana. Sawa mkuu. Akaishusha simu hiyo kutoka sikioni mwake mara baada ya kumaliza maelezo hayo aliyokuwa anayatoa upande wa pili mwa simu ile. Akichezea chezea tu, akaiweka tena sikioni mwake. Kopro AK7838, Kopro Mkambo hapo kikosi cha upelelezi Kawe naongea. Kuna tukio la mauaji hapa katika wilaya yako. Sasa jitahidi ulete kikosi kazi chako kwa upelelezi zaidi. Ni maeneo ya, alizungumza pale na kusita huku akiwa ananiuliza pale palikuwa ni wapi. Mara baada ya kumtaja akapaza sauti kutaja kwenye simu ile. Ni maeneo ya Gumba hapa. Ni maeneo fulani vya uchochoro chochoro hivi kwa mganga hapa. Basi sawa. Akaitoa simu ile shavuni mwake na kisha kuikata, akairejesha mfukoni mwake. Ingia kwenye gari, alizungumza vile huku akiwa ananinyoshia bastola. Niliwahi kuingia ndani ya gari hiyo, naye akaufungua mlango wa gari na kisha kuzama ndani. Akaiondosha gari hiyo kwa kasi na kuondoka katika eneo hilo. Nikarudishwa tena kwenye kile chumba cha mateso ambapo usiku ukanikutia na kulala mle mle, na kumbwa alikuwa anaendelea tu kunisumbua. Asubuhi ilipowadia, nilikuja kutolewa na kupelekwa nje, na huko nilikutana na gari ya kubebea wafungwa wale maarufu kama kirandinga. Nikaingizwa ndani ya gari hiyo na kisha safari ikaanza. Baada ya safari ya muda mrefu nilifikishwa katika gereza ambalo nilikuwa nikilifahamu vizuri. Lilikuwa ni gereza la Segerea. Machozi yalianza kunilengalenga kipindi nashushwa ndani ya karandinga na kupelekwa gerezani humo kama mahabusu. Gari hiyo ikaondoka na kuniacha mimi nikiwa naingizwa mle ndani. Niliyatupia macho kuwatazama watu waliokuwa wakifanya kazi ya kupasua mawe kipindi nikipitishwa kuelekea ndani ya gereza hilo. Niliingizwa mle ndani na kuachwa, kisha ule askari aliyekuwa ananisindikiza akarejea alipotoka, na ilikuwa mara baada ya kulifunga kwa kufuli geti la chuma la kuingilia ndani humo. Nikajiburuzisha ukutani na kujipwetesha chini huko nikiwa nalia kwa uchungu sana. Salome, mimi ni kwa nini lakini starehe yangu imenisababisha niingie sehemu hii kweli? Kweli kabisa. Nilitumbukiza vile maneno hayo huku nikiwa naendelea kulia tu. Niliendelea kuishi ndani ya gereza hilo huku kila siku nilikuwa nasubiria nitapelekwa leo mahakamani au kesho. Basi siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele bila kufanikishwa swala hilo. Niliendelea kuishi gerezani humo kama mahabusu nisiyejua fika kesi yangu itasikilizwa lini, na wala nilikuwa sijui ni lini nitatoka.
Basi nikaendelea kuishi ndani humo nikiwa nafanya shughuli zote kama mahabusu. Na cha kushangaza zaidi na kilichoendelea kuniumiza ni kwamba kuna ndugu yangu yeyote wala mtu wangu wa karibu wa sasa kwa aliyekuwa anakuja kuniona mahabusu. Nilikuwa sijui kama taarifa hawakupata au ndio vile waliamua kunidharau. Nilibaki tu na maumivu hayo yaliyonifanya nibaki mpweke ndani ya gereza hilo. Mwaka mmoja baadaye, usiku mmoja niko nimekaa kitandani ndani gerezani humo nikiwa natafuta usingizi mara baada ya uchovu wa kazi za mchana wa siku ile. Mara kuna sauti ikanijia masikioni mwangu na kisha kuliita jina langu, Salumini. Niliyafumbua macho yangu, sauti hiyo haikuwa ngeni kabisa katika masikio yangu. Nikanyanyuka na kuketi kitandani pale, nikaanza kumtafuta mtu huyo aliyekuwa ameliita jina langu. Bima Manyau? Nilizungumza vile kwa mshangao sana, huku hofu ikinijaa katika moyo wangu mara baada ya kumwona Bi Manyau akiwa amesimama katika moja kati ya pembe ya chumba kile. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kudunda kwa kasi sana, wakati bado nilikuwa naendelea tu kumtazama kwa uoga. Ni wazi hakuja kwa nia njema. Naomba nisamehe sana bibi. Nisamehe sana bibi, sirudi tena. Nilizungumza pale huku nilikuwa najirudisha nyuma kwa hofu sana. Bi Manyau akazipiga hatua kunisogelea. Usiogope Salumini, kwani kuogopa kwako hakutokusaidia chochote kile. Sijaja kwa lengo la kukudhuru wala kukufanya lolote baya. Nimekuja kukupa hongera kwa stahiki uliyoipata, na vile vile pia kuja kukueleza kwamba leo ndio itakuwa ni mara ya mwisho kabisa kuniona katika maisha yako. Akasita kidogo huku akiwa analijenga tabasamu usoni mwake. Wakati ule bado alikuwa ananikodolea macho yake yenye kuogofya. Nilibaki nilikuwa nazivuta pumzi na kuziingiza ndani kwa nguvu nyakati nilikuwa naendelea kumtazama tu bibi yule. Bi Manyau akaendelea kuzungumza. Hili ambalo umelipata nadhani linatosha kabisa katika maisha yako. Hiki ni kisasi kizuri sana kuliko hata kifo. Mwenzio nimempatia stahiki yake ya kifo, lakini wewe sitakuua. Lakini utaendelea kuishi hapa milele na kamwe hautosimamishwa mahakamani. Alinyamaza kidogo na kuachia tabasamu kabla ya kuendelea. Hili ambalo nimelifanya kwako nadhani litakuwa ni fundisho kwa vijana wengine wote wenye tabia kama zako. Naamini ukiwa huko gerezani utahadithia wenzako, na usisahau kufanya hivyo kila unapopata nafasi. Usisahau. Hapa moyo wangu una furaha sana kwa kufanikisha ile kwa kijana aliyejaribu kucheza na binti wa mwanangu. Akamaliza kuyazungumza haya huku akiwa anaacha tabasamu na ghafla akapotea pale pale. Nilitoa sauti ya mshangao huku nikiwa najisogeza nyuma. We boya vipi, mbona tunaharibiana usingizi umbwa wewe? Nilipokea kofi la usoni lililotoka na sauti hiyo mara baada ya kujikuta nikiwa najisogeza kwa mfungwa aliyekuwa amelala karibu yangu. Nikajiweka sawa tu. Mungu wangu. Kwa hivyo ndio maisha yangu yote yatakuwa hivi mpaka nakufa. Nilijisemea vile huku uchungu ukiwa unazidi kunivaa. Ni kweli hivyo ndio ilivyokuwa. Niliendelea tu kuishi pale gerezani kama mahabusu nikiwa nashiriki shughuli zote za kimagereza, na hata nywele pia nilinyolewa na kupewa mavazi ya wafungwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna hata siku moja niliyosimamishwa mahakamani kusomewa mashtaka yangu. Mpaka leo napotoa mkasa huu bado niko gerezani na sijui kabisa hatima yangu. Najuta sana. Najuta sana katika tamaa zangu za kimwili pamoja na kuwachezea mabinti za watu. Ndio hizo zilizonifikisha hapa sasa. Nakitamani sana kifo kwa sasa kwa sababu sina furaha. Na sijui kabisa kama wazazi wangu bado wapo hai au walishafariki. Najuta. Funzo. Waswahili wanasema kwamba usimfuge ndege usiyemwandalia mazingira ya kumla. Na mimi nasema kwamba kama unaona sio mkeo au mumeo katika maisha yako au hayupo katika moyo wako, basi ni bora umwache aende. Chunga tamaa za mwili wako zisizidi matakwa ya ndoto zako. Mimi naitwa Felix Mwenda. Usiache kusubscribe.